Jaribu kufanya ujinga wowote wa kutoroka leo, la sivyo itaondoka roho, mwili utabaki hapa.
Bosi wenu ni nani? Na nani yupo nyuma ya hii plan? Nani? Eh? Hivi unajua maisha yako yanategemeana majibu yako kwa sasa?
Kwani kimetokea nini mkuu? Kama ni biashara mbona tumemaliza vizuri? Inakuwaje mnarudi kunivamia na kuniteka?
Okay, niambie. Ile gold original iko wapi?
Gold iliyo hapa ni yenyewe kabisa pure. Sijui ni ipi unayoiongelea hapa.
Gold ulionipa ya kwanza ilikuwa ni pure, ila ukanipa jiwe baada ya kupokea pesa. Sasa sikiliza, sina biashara na wewe. Una chaguo moja tu ili kutetea maisha yako. Nahitaji gold pure.
Hapana mkuu, kuna kitu hakiko sawa, maana hata mimi mwenyewe sielewi kitu chochote. Sielewi. Haki ya Mungu tena.
Moses. Moses. Ulikutana wapi na Moses?
Moses ndo nani mkuu?
Wewe unashirikiana vipi na mtu kwenye biashara pasipo hata kumjua jina? Naona bado unaendelea kuniigizia.
Aliniambia yeye anaitwa Mr. Saidi. Ni siku hiyo hiyo mimi nimetoka machimboni. Nilikutana naye pale Lake Zone Hotel. Baada ya kumsikiliza akiwa anazungumza na tajiri mmoja ambaye walifanya naye biashara ya mashamba. Sikuwa na namna kwa sababu nilikuwa na shida ya kuuza mzigo wangu. Nilimuomba nikutanishe naye. Hivyo tu ndio ninajua. Sijui kitu chochote. Sijui kitu chochote kile. Haki ya Mungu.
Nimekumbuka kitu bosi. Kipindi tukiwa tunafanya mabadilishano na yule jamaa, alianzisha taharuki ambayo zina maana yoyote. Na kisha alichukua mfuko ukiwa katika mikono ya ujamaa. Inaonekana pale ndipo alipobadilisha mali.
Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Fungulie leo.
Samahani mkuu. Naomba unisaidie niipate gold yangu ili tumalize biashara. Hata kama itakuwa ni nusu gharama ya mwanzo, ni sawa tu. Naomba nisaidie.
Wewe na mwenzako hakikisheni mnamtafuta na kumpata Moses haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu.
Ninapambana, furaha yangu imekuwa kama ndoto. Hali mbaya, kila siku niko chini tu. Majukumu yamegeuka miba, mgongoni inanichoma shida. Hali ngumu kwangu sio kawaida, siamini. Shida zimenikabako, sina ndugu rafiki wala ukoo. Kila sehemu nigusapo, kapafunga ibilisi. Shida zimenikabako, sina ndugu rafiki wala ukoo. Kila sehemu nigusapo, kapafunga ibilisi. Sioni mwanga naona giza, nakanyaga miba njia nayopita, ila sichoki bado najivuta. Oh. Na ndugu ndo huyo ananitegemea, kula kuoga kumvisha, utajiri umenilia buyu, pa kuegemea siponi, au laana za familia, ndo maana kila napoaminia mikono mitupu naambulia.
Usilie bana,
Oh, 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 oh.
wewe ni kama mama yangu. Sasa fikiria mtoto akimuona mama yake akilia mbele yake, yeye atakuwa katika hali gani? Nitapambana kuhakikisha unapata matibabu haraka sana dada yangu na kurejea kama zamani.
Oh, oh. Au labda nimezaliwa kupitia shida za dunia, mbona kila siku naumia? Oh, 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 oh.
Sometimes muonekano pekee ndio kitu kinachoweza kikasababisha mtu akaithaminisha business yako kupitia muonekano utakaokuwa nao kwa muda huo.
So ilikupaswa uwe smart.
Na imani hizi pesa ziko sawa.
Oh, I'm so sorry, sorry. Oh, I'm so sorry, sorry.
Dada, dada. Oh, dawa yenyewe imebaki moja. Dada, dada, dada. Pole sana dada yangu, hicho kidonge kimoja kitakupooza kidogo. Baada ya muda mchache mimi nitoke niende nikakuletee dawa.
Wapi tena?
Jamani, niko wapi? Usizurure kaka. Unajua nini? Jana nimeibiwa necklace yangu nikiwa pale supermarket.
Ha? Na umeshatoa taarifa kituoni?
Hapana.
Yaani mdogo wangu, kwa kuwa kaka yako ni askari, ndo kesi nilipotia mimi direct.
Ah ah. Kwa hiyo hutaki kazi eh? Au unahisi sitokulipa? Au ndo kusema ulikunywa maji ya bendera ukaapa hutopokea pesa yoyote tofauti na mshahara? Sikiliza nikwambie bro, wenzao wanaishi vizuri huko nje kwa kupitia marupurupu. Janjaruka.
Mdogo wangu, mbona unaongea sana sikuelewi? Utakuwa ujanja kweli wewe? Hem, sema ha. Uko sawa. Anyway, nafikiri twende pale supermarket tutapata msaada zaidi kupitia CCTV kamera zao.
Hiyo nilifanya ile ile siku ya tukio zima. Lakini yule jamaa anaonekana sio kibaka tu kukopoa mtaani. Anaonekana ni master plan kabisa. Kwa namna alivyoikopoa hapa shingoni bila mimi kujua chochote. Alafu kibaya zaidi, kamera zote amezipa kisogo. Hakuonekana hata upande wa uso. Lakini unajua nini? Sura yake haijapotea. Nikimuona tu nitamjua.
Okay, sawa, nitalifanyia kazi.
Sawa, mimi naenda.
Okay, sasa uwahi kurudi eh?
Sawa.
Nimepata taarifa yule mama yetu mlezi hayuko sawa kiafya, anasumbuliwa na magonjwa mara kwa mara. Nataka nikamwone kama wiki moja hivi zeni narudi. Vipi kaka jamani, tutaenda out?
Hapana Lamola, wewe nenda kamuone mama, afu na mimi nitatafuta wiki yangu moja na mimi nitaenda kumuona. Hapo ni sawa, tutakuwa tumemuona wiki mbili au unasema?
Haya bana.
Alafu unajua nimepita tu hapa, maana nilihisi umenitafuta kwenye simu na sikuwa napatikana.
Umejuaje?
Leo nikitulia nitakupigia unipe mastori ya wiki nzima. Sawa?
Bye bro.
Wow. Vipi? Mko safi? Kabisa kabisa. Ah, twendeni ndani. Twendeni, twendeni.